Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo ni kuhusiana na beki kitasa anayecheza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, raia wa Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Ifahamike Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kuingia katika headlines hii ni mara baada ya kubakiza siku chache kumaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ifahamike wakati Mwamnyeto anajiunga na klabu ya soka ya Yanga alitokea Coastal Union ya Tanga na aliweza kusaini kuitumikia klabu ya soka ya Yanga misimu miwili, na msimu wa kwanza aliitumikia Yanga msimu wa mwaka 2020 2021, na msimu wake wa pili ni 2021 2022. Kwa upande mwingine tayari mkataba wake umemalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa taarifa iliyopo ni kuhusiana na mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto kumwaga wino katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Inavyosemekana kwamba tayari baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameanza kufanya mazungumzo na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amebakiza siku chache kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Na inaelezwa kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto atakwenda kuwa pacha wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka Varane, kwa sababu ukiangalia mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Onyango naye pia anawindwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kutakuwa na dili la Simba na Yanga kubadilishana wachezaji kwa kuwasajili, ambapo Yanga wao pia wameweza kuingilia kati dili la mchezaji Joash Ochieng Onyango na wanataka kumsajili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba Yanga wapo tayari kumlipa shilingi milioni 130 za usajili ambazo aliweza kuzidai klabu ya soka Simba kwa ajili ya kusajiliwa, ambazo Simba hawakuwa tayari kumpa Joash Ochieng Onyango. Lakini kwa upande wa Simba tageti yao ni kuhakikisha kwamba wanainasa sahihi ya Joash kumwongelea beki kitasa anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo Simba pia walishawahi kujaribu kumsajili wakati akiwa Coastal Union ya Tanga, lakini mbio zikagonga mwamba na Yanga Sports Club akaweza kuizidi klabu ya soka ya Simba ujanja kwenye kuinasa sahihi ya mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kurudisha kasi ya 4G kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanainasa sahihi ya beki huyu kitasa ambaye pia ni beki ambaye anategemewa sana katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto mwenyewe pia ameweza kufunguka ishu na kusema kweli anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na mpaka sasa Yanga hawajafanya mazungumzo naye kuhusiana na swala la kutaka kumuongezea mkataba. Basi yeye atakuwa tayari kuondoka klabu yoyote ile. Mchezaji hachagui sehemu ya kuchezea, mchezaji popote pale kambi tu atakwenda kucheza. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa Bakari Nondo Mwamnyeto katika ishu yake ya kuondoka ndani katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga na kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, kama ni mdau unatufuatilia, nenda eneo la comment kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kujiunga ndani ya klabu ya soka ya Simba. Wewe unaliunga vipi mkono hilo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.